Hey, mimi naitwa Ibrahim Nuhu Radi. Hii ni Swahili Short Stories. Ni nini Freemason wanachoamini? Je, ni kweli kuna uhusiano wa mambo ya kishetani? Au ni jamii ya watu huru wanaosimamia ukweli wa ulimwengu? Je, ni kweli inatajirisha? Je, unajua kuwa yapo makundi mengi yanayojiita freemason lakini ni makundi ya waganga wa kienyeji? Katika makala hii nitajibu maswali tofauti kwa kutumia vyanzo vya kuaminika. Nitalinganisha imani ya Kikristo na imani ya wafuasi wa jamii ya freemason ili kulijibu swali kwa ufupi la nini wanachoamini freemason. Na pia tutaangazia baadhi ya vitu usivyovijua kuhusu freemason, kwani kwa asilimia kubwa jamii imepewa dhana nyingi potofu kuihusu freemason kama njia ya kuficha ukweli kwa kuwafanya watu waamini uongo. Ungana na mimi toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Na awali ya yote usisahau kusubscribe katika channel hii ili usipitwe na makala zijazo. Japokuwa inafahamika kama jamii ya siri, lakini ukweli ni kuwa freemason sio jamii ya siri tena, ila ni jamii yenye siri. Wengi wanaamini jamii hii imeanza kuwepo toka mwaka 1717, lakini historia yake ni ya kitambo kidogo. Katika matokeo ya uchunguzi uliofanywa na BBC, imeripotiwa kuwa jamii hiyo ilikuwepo toka miaka ya 1500 na kutengeneza chimbuko lake katika zama za kale zaidi ya hapo. Jamii kama Freemason, Eastern Star na nyinginezo zimejionyesha kuwa kama jumuiya zinazohusisha makutano ya watu yasiyohusisha mambo yoyote ya kishetani. Hata hivyo, hadi mwaka 1738 tayari vitabu vingi vilikuwa vimeshachapishwa vikilaani vikali uwepo wa freemason, na kanisa la Katoliki lilianza kusambaza hofu kwa watu juu ya mahekalu ya freemason kutokana na mambo yanayofanyika kwa siri na wanachama hao. Katika karne ya 19, Vatican ikaitangaza freemason kama sinagogi la shetani. Katika karne ya 20, Nazi ya Adolf Hitler iliua maelfu ya watu waliohisiwa kujihusisha na freemason. Na Benito Mussolini wa Italy alizuia uwepo wa freemason akidai ni chama cha kisiasa. Misri wakaifungia freemason katika mwaka 1964 na Syria wakaifungia freemason mwaka 1965, pamoja na nchi nyingi za Uarabuni, wote wakipiga marufuku kuwepo kwa freemason katika nchi zao. Imani na maneno mengi juu ya jamii hiyo hayakuwa mapya. Shauku juu ya kinachofanyika ikawa zao la hofu, na kutokana na watu mashuhuri kuwa wanachama wa jamii hiyo, woga ukaongezeka maradufu, watu wakiamini shetani alifanya nao maagano na kuwapa utajiri. Na hapo ndipo linapokuja swali, ni kweli freemason wanatoa utajiri? Au je, unatakiwa utegemee kutajirika kupitia freemason? Tutalijibu swali hili kwa kuangazia hali za kimaisha za wafuasi waliojiweka hadharani kuwa katika chama cha freemason, pamoja na majibu ya viongozi wakubwa wa freemason. Jibu lake kwa ufupi ni hapana, freemason haitajirishi. Na hapo ndipo watu wengi wanaposhindwa kuamini kutokana na kushuhudia vikundi vijiitavyo freemason vinavyoahidi kutajirisha watu. Unaweza ukawa sahihi kuamini kuwa freemason inatajirisha, lakini jambo moja la ukweli ni kuwa freemason wenyewe wanajibu hapana, wao hawatajirishi. Hivyo wanaosema wazi kuwa wanatajirisha, jua hao sio freemason, ila ni watu wanaotumia jina la kundi la freemason kukamilisha mipango yao. Hapa wanahusika waganga wa kienyeji wanaotajirisha kupitia majini kwa kufanya maagano, au wakati mwingine matapeli wanaokuacha hoi bintaban. Unaweza ukajiuliza kwa nini wanafanya hivyo? Naamini zipo sababu nyingi, lakini moja ya sababu yao ni ya kibiashara zaidi. Jamii za siri zipo nyingi sana na chache ndiyo maarufu zaidi. Hivyo kama ukianzisha mpya isiyo na jina kubwa, itakuwa kazi kupata watu na hata kuaminika. Lakini ukitumia kimvuli cha freemason ni rahisi kuaminika, kwani watu wamejengewa fikra ukitaka kufanikiwa kwa urahisi ujiunge na Freemason. Hata watu matajiri na mashuhuri nao wapo humo. Kupitia mahojiano ya BBC na mmoja wa wanachama wa Freemason aitwaye Nigel Brown, ambaye alikuwa ni Grand Secretary wa Freemason huko London, alisema kujiunga na Freemason kwa ajili ya kujinufaisha kifedha au kupata umaarufu kunapigwa marufuku sana na chama hicho. Kazi ya Freemason ni kusaidiana kama mtu ana tatizo na sio kutengeneza utajiri. Na cha zaidi wanachofanya ni kutoa mali zao kama misaada kwa watu wenye uhitaji. Jim Craney, ambaye pia ni mwanachama wa Freemason, amewahi kuandika kuwa Freemason haipo kwa ajili ya kutajirishana, na kama utajaribu kuwatumia kwa ajili ya kunufaisha biashara yako au mambo yako binafsi, basi utafukuzwa. Adri Lippert, ambaye ni mwanachama wa Freemason huko Belgium, ambaye ni Master Mason katika lodge yake, pia ni ofisa katika Blue Lodge iliyopo Massachusetts nchini Marekani, akiwa mwanachama wa Freemason kwa miaka zaidi ya 11 katika mtandao wa Quora, alifunguka kuwa kama watu hutajirika wakiingia Freemason, basi yeye sio mmoja wao. Pamoja na muda wote alikuwa mwanachama, anaishi maisha ya kawaida kabisa, na hata vitu anavyovimiliki kavitafuta kwa jasho lake. Mshirika mwingine wa Freemason aliandika kupitia website iliyomilikiwa na moja ya lodge akidai kuwa amekuwa Master Mason karibia kwa miaka 10. Wapo washirika wa Freemason wenye utajiri mkubwa, lakini utajiri wao hauhusiani na Freemason. Kwa hiyo jamii nyingi zimekuwa zikipotoshwa, lakini ukweli ni kuwa kujiunga na Freemason ndiyo kuna gharama na pia kuna ada ya kulipa kama mwanachama. Zipo nukuu za watu wengi kutoka lodge tofauti waliojibu swali hili, lakini kwa leo nitaishia hapa. Pamoja na mambo mengi yanayoaminika na watu, lakini moja ya vigezo vya kujiunga na Freemason ni kuwa na imani na Mungu. Mungu mwenye mamlaka ya kila kitu. Yaani kama wewe ni atheist au mtu usiamini uwepo wa Mungu, basi huwezi ruhusiwa kujiunga na Freemason. Kwenye madhabahu yao kuna kila kitabu kitakatifu. Vitabu hivyo vinatumika kwa ajili ya kuapa kama Biblia, Koran, Torah, Dhammapada, Gita, Granth Sahib na kadhalika. Hata hivyo, maongezi ya kidini na kisiasa huwa hayaruhusiwi ndani ya mikutano yao. Wao hudai kuwa Freemason sio dini. Hivyo basi, nitaanza kulinganisha imani ya Kikristo kulingana na maandiko ya Biblia na misingi ya Freemason ili tugundue kama wao ni wapinga Kristo, pia na kulijibu swali, je, Freemason ni kweli sio dini kama wenyewe wanavyotuaminisha? Kwanza, kwa mtazamo wa kibiblia, ukombozi kutoka katika dhambi umeelezwa kuwa Yesu alikuwa sadaka ya ukombozi kwa watenda dhambi pale alipomwaga damu yake na kufa msalabani kama malipo ya dhambi ya binadamu wote. Maandiko haya yanaweza kupatikana katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9, Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Yohana mstari wa 3 sura ya 16. Mtazamo wa Freemason ni kuwa mchakato wa mwanzo kabisa wa mtu kujiunga na Freemason unamtaka Mkristo kuachana na imani ya Yesu kama Bwana na Mkombozi, bali ni mtume wa Mungu mkuu. Kwa nukuu za Freemason, mtu ataokolewa na kwenda mbinguni kwa matokeo ya kazi nzuri aliyoifanya hapa duniani na kuwa mtu bora anayeweza kuwa, lakini si kwa ukombozi uliokwisha kufanywa na mtu. Pili, kwa mtazamo wa imani ya Kikristo ni kuwa Biblia ni kitabu kitakatifu. Ni kitabu cha ajabu sana, maana ni pumzi ya Mungu. Maneno hayo yanaweza kupatikana katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Wakristo wanaamini kuwa Mungu ananena kupitia Biblia na ni kitabu pekee kilichokamilika, hakuna cha kuongeza wala cha kupunguza. Ni neno lenye mamlaka kuu na pia ni neno la mwisho. Lakini kwa mtazamo wa Freemason ni kuwa Biblia ni moja tu ya vitabu mbalimbali vya kidini vyenye sheria takatifu. Kuwa Biblia ni kitabu cha muhimu kwa Wakristo kama Quran ilivyo muhimu kwa Waislamu. Katika mafundisho ya Biblia na Utatu Mtakatifu ni kuwa Yesu alikuwa Mungu katika umbo la binadamu. Ukisoma vifungu tofauti katika Biblia kama Mathayo sura ya 1 mstari wa 18 hadi 24, Mathayo sura ya 4 mstari wa 2, Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Marko sura ya 1 mstari wa 9 hadi wa 11, Yohana sura ya 1, Yohana sura ya 20 mstari wa 28, Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 23, Matendo sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12 na Matendo sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20. Maandiko haya yote yanathibitisha kuwa katika Biblia kuna mafundisho ya kuwa Yesu alikuwa Mungu katika umbo la binadamu. Lakini mtazamo wa Freemason ni kuwa hakuna uungu kwa Yesu, pia hakuna utatu mtakatifu, bali Yesu ni nabii kama manabii wengine waliowahi tokea duniani. Mada hii ni ndefu sana na kwa leo tunaishia hapa. Wakati wote ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kuwa nami muda wote huu. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asante kwa kunisikiliza.